Kwamba tutaimbaje wimbo wa sifa katika hali ya utumwa? Hapa ndipo tulikuwa tunasema kuongezea value ya Mungu Yesu na ama kuongezea uwepo wa Mungu na kuwa na desire ama thirst. Nadhani Yesu. Kuwa na desire ya Mungu ndani ya maisha yako inakuongezea value mbele ya macho ya Mungu. Mwa Yesu na na wakati ambapo neema ya Bwana inapoingia ndani yako, kinaofuatilia sasa utaweza, wakati ambapo ukitolewa neema ya Bwana ikiongezeka kwako, sasa ndio inakutoa katika hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ngai amina ulikandini wa Tata Yesu ni watu na ukunenga wendeesyo akatuma ala muolilwe nue maulilika. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Yesu akiingia ndani yako ndiye anakuyanga, anaondoa kile cha kale na anaweka kingine. Unajua kila mtu tukianza hapa kuna mzee tukipie tuke bila wabe mzee tupige lao mpaka hapa kwa mama. Ukiuliza kila mtu atakupatia manifesto yake, ile vitu ambavyo anatarajia Mungu atende mwaka huu. Si ni kweli? Mwiya Yesu anayo. Lakini kwa hiyo program yako nzuri, alama ala tuwe maame undane tuja imie meonda. Na tuwe kiapo. Na nemba tuwe mite wikite masabu ndio yeye. Si ni kweli? Sasa katika hiyo hali ya kufikiria hizo vitu, ungeongezea ka program kengine, timetable yako na Mungu. Dada Yesu, ungekuwa na timetable ya kufunga na kuomba. Ungekuwa na timetable ya kuacha mambo yako ukatafute Mungu. Kwa Yesu ndani. Katika Methali 8:17 Yesu anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii ndio wataniona. Dada Yesu. Unaweza ukakaa miaka mingi sana ukisema kwamba unangojea Mungu. Kumbe Mungu alikuja kitambo, lakini anangojea uongezee value yake kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Value ya Mungu ndio itabadilisha hali yako, ndio itabadilisha maisha yako. Value ya Mungu inapoongezeka kwa maisha yako, ndipo ambapo anakutoa katika hali ya utumwa, hata kama ni hali ya aina gani, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Katika kitabu cha First Samuel chapter 10, the book of First Samuel chapter 10, kuna vile ambavyo maandiko inasema pale. The book of First Samuel chapter 10 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Lengo ya Kizungu inasema, then Samuel took a flask of oil and poured it on Saul's head and kissed him, saying, Has not the Lord anointed you ruler of his inheritance? When you leave me today, you will meet two men near Rachel's tomb at Zelzah on the border of Benjamin. They will say to you, the donkeys you set out to look for have been found, and now your father has stopped thinking about them, and it is worried about you. He is asking why, what shall I do about my son? Kiswahili inasema
Biblia inasema ya kwamba mstari wa kwanza, mafuta
Akatoa chupa ya mafuta
akayamimina kichwani pake,
kama mimi na kichwani pake, alafu akasemaje?
akambusu, akasema, "Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?"
Hebu imagine, yeye anatiliwa akukutia mafuta utangulie ama uongoze watu wake. Bwana Yesu asifiwe. In other words, ila mafuta, meaning ya mafuta ambao kwa njia nyingine, kwa lugha nyingine ni roho wa Mungu ndani yako. Hata Yesu. The Bible says in Isaiah 10:27, the Bible says because of the anointing the yoke shall be broken. Ama kwa mafuta lile saharibiwa. Sasa unaona Samueli hapa yeye anatiliwa mafuta na anaambiwa, kumbuka, ametumwa na baba yake, anaambiwa enda ukatafute punda. Sasa anapoenda anaenda anaangukia mtu anaitwa Samueli. Sasa Samueli ndiye anamwagilia mafuta. Anapomwagilia mafuta, yeye anamwambia kwamba rudi nyumbani kwa sababu baba yako Zile punda ambazo ulikuwa unatafuta tayari zishapatikana. Amen. Alafu anaambiwa baba yako sasa ameacha kutafuta punda, ni wewe sasa anafanya nini? Anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile wema wa Bwana tulikuwa tunaongelelea, wakati unapoongezeka ndani yako, maana ni mafuta ama sehemu ya Mungu ndani yako, kinaofuatilia your impossibility become your possibility. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anamwagiliwa mafuta na anaambiwa ya kwamba rudi nyumbani, punda zimefanya nini? Zimepatikana. Bwana Yesu anaishi. Nataka uniambie sasa hiyo, nataka uimagine sasa wewe unaenda unatafuta mtu, wewe haumuoni, haumjui, hauna simu, haina any contact, na wewe hujui, wewe unaenda tu na mangamanga. Na nataka uimagine hao watu wawili. Sasa Samueli anamwagilia mafuta, anaambiwa rudi nyumbani, punda zimepatikana. Naye baba yake anamwambia enda ukatafute punda. Sasa akiambiwa enda ukatafute, hakuna formula. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako utakupatia formula ya ushindi.
In Jesus' name.
Kwa Yesu nataka. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako unakufungua macho, unakuwezesha kuona mahali ambako ungeweza kuona. Kwa Yesu nataka. Wakati neema ya Bwana ama uwepo wa Bwana unapoongezeka ndani ya maisha yako, kule ambako wanga unaona giza, unaanza kuona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So anaambiwa rudi nyumbani kwa sababu ulikuwa unatafuta punda, lakini punda zimepatikana. Amen. Mimi nakuombea siku ya leo, si Yehova akupatie mafuta, si utembee na neema ya Bwana. Achwa na vitu za kila aina. Wanga nakwambia, afadhali ukakosa kila kitu, hata ukikosa katika hii vitu katika hii dunia, Bwana anajua jinsi ya kurejesha. Lakini ukiwa na sehemu ya Mungu ndani ya maisha yako, yeye anajua kukutengenezea njia, yeye anajua kukufungua njia na kukuonyesha mahali baraka zako ziko katika jina la Yesu. Amen. Mtu mwingine wa kulinda katika hali ya hiyo ya kudumisha uwezo wa Mungu ama upako wa Mungu ndani ya maisha yako, lazima ukakuwa na your destiny helper. Amen. Destiny helper ambaye anaongozwa ni mojawapo ni pamoja na lazima ukakue huyo destiny helper. Kwa njia nyingine naweza kumuita your spiritual parents. Tata wa Yesu mzee waku wachao wa kiroho. Na katika hali ya kuwa na mzazi wako wa kiroho, kwa mfano wale watu tumelisha kuku. Kuku inaweza kuwa, kwa mfano kuku iende itage mayai kwa jiko, iende itage ingine kwa mbafu, wakati mwingine itage kwa shamba. Mwia Yesu na leo dakika mwisho noma nao kama kuweke hapa, hauwezi ukajua. Kwa hivyo lazima ikakuwa na mahali specific. Dada wa Yesu, gusa mtu mwambie kuna kuipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kuipanga sawa sawa, hautapanga mambo kivyako. Katika hatua unaofanya, ama hatua yote unaoenda, lazima utakuwa na mtu wa kumuulizia. Lazima utakuwa na mtu ama mtu wa kukupatia guidance. Dada Yesu. Hata ukiangalia hapa saa hii nianza kuita wale watu ambao mmoja au wawili ambao nishawapatia direction. Mtu ananiuliza basa hii unaona tunafanya, inampatia direction. At the end of the day anafanikiwa. Ningekuonyesha watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie wale watu ambao wewe unaamka unafanya tu kiholela holela. Dada Yesu. Unakuta kwamba wewe ndio B mpaka Z. Unakuja kusukia mena time tunaanguka mtihani. Kwa hivyo Samueli hapa anahusika, anasimama kwenye mahali pa Mungu kumwagilia mafuta na kumwambia rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu punda ambazo unatafuta zimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutembea na uwepo wa Bwana, si Mungu akufungue macho. Na chochote ambacho unahitaji kabla mwaka huu haujaisha, Yehova akuunganishe nacho. Hata kana kwamba ni nini, kaiya ubingue metho ukonekelo ndazi yetu ya Yesu. Kwa sababu macho yako inapofunguka ndio ndao kimangite iguru. Roho Yesu. Hauendi kama Unagonga ukuta, unaingia huku, unaingia huku. Ukiwa na neema ya Bwana, neema inakutengenezea njia, neema inakuangazia. I can remember wakati ambapo niliokoka, nilitumia 3 months. Nakumbuka nikupatia ushuhuda hapa wakati mwingine. Nikakwambia nilitumia 3 months. Nilikuwa na miezi 3 ambayo ilikuwa ni kama ya kiganjo. Ile miezi 3 ilikuwa ya kwamba wiki ikiwa na siku 7, siku kama 4 zilikuwa za kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Zile chache zilikuwa kama 4 kila siku, average ya 4 days, kwa sababu tungefunga Monday, Tuesday, Wednesday, jioni tufungue, Thursday tukule, Friday tufunge. Tunafunga Friday, tungefunga Friday na Saturday. Sunday asubuhi tunakula, tunaenda kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ile masiku nakumbuka niliokoka juzi. Sasa wakati huo ndio nilikuwa sasa nimeokoka. Katika hiyo hali ya kushikilia hiyo neema, sasa ndio nijue Mungu kuna kazi njema ameanza na mimi. Sasa niliamka siku moja, hiyo wakati nilikuwa ningali niko course, nilikuwa niko course ya kushona, nilikuwa course, nilikuwa nasomea mambo ya kushona nguo. So katika hiyo miezi, maana niliacha kwanza hiyo nilitoka kwanza kwa course, mimi nikaenda sasa kwa pastor, nikaenda kukaa huko hiyo 3 months. Katika hali ya kukaa kule na nimeokoka saa hiyo, naomba kama kitu kingine. Sasa nikipangia kwenda kurudi shule, nikaendelee na kozi yangu. Niliona torch nikiwa nilipelekwa nyumbani, nikawa nikiwa nimelala, nikaona torch imemulika. Kwa mfano torch itoke hapa imulike soko kama ya Kangundo, na nikaonyeshwa mpaka ile duka naenda, mpaka yule mtu nitaenda kukuta, nikaonyeshwa ni mwanamke. I can remember another time giving you that testimony here. Sasa nikaonyeshwa sasa kutoka hapa wewe enda kazini. Ile tochi ikaniangazia, nikaambiwa wewe ukitoka hapa haurudi tena kwa course. Sasa nikaonyeshwa wewe unaenda wapi? Kazini. And believe me, believe me not. Sasa mimi nikatoka kule, nikasema wacha niende nikatafute, niende nikaone kama nitapata ile duka, kama nitaona ule mama ambao Mungu alinionyesha. Wakati ambapo nilienda katika ile soko Mungu alinionyesha, nikakuta yule mama na ile kazi, lakini ikiwa hakuna mtu wa kushona nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huo wakati mimi sijui vizuri kushona, lakini nilikuwa na kaidea tu kadogo. Nikaangalia mama akaniambia, wewe si unajua tu ile kidogo unajua, wewe unajua, wewe kuja kazini kesho asubuhi. Sasa hiyo wakati asubuhi nilikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi sijui kushona manguo, lakini niko na idea kadogo. Kuna tuvitu tudogo tule tu nilikuwa nashona. Sasa kwa neema ya Mungu huyu mtu akaniachia kazi na yeye akaenda kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanajua kushona, wanajua fundi mzuri wanga inasemwa ni yule ambaye anajua kujenga na kubomoa. So nilishona nguo moja, nikiwa nashona na bomoa, nashona na bomoa. Kitambo ifike usiku nguo ilikuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bosi akija usiku kama saa around saa 12:30 nguo ilikuwa imeisha. Akakuja akaishika hivi akaangalia, akaniambia sawa. Tukaendelea. Mwenyewe akakuja akavalia hiyo ikaenda. Nikajua chale kiko ile gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mafuta ya Bwana itakuondolea utumwa, itakutoa katika mahali pa stagnation. Ikiwa na neema ya Bwana inajua majira. Amen. Mauta haya imesema vinda maika la wimwobe na imesema vinda maika hata. Maudha kwa Yesu na leo. Ndio unajua saa nyingine wanga tunasukumia nyakati. Lakini kabla hujasukumia nyakati umeuliza Mungu, dada Yesu. Mwa Yesu na leo. Unaona wakati umepita, wakati umeenda. Unaona ni kama masiku yameenda sana. Lakini umekuwa na wakati wako na Mungu. Umekuwa na wakati wa kutafuta Mungu. Sauli anaenda mbele ya Samueli, anamwagiliwa mafuta. Alipomwagiliwa mafuta, anaambiwa wewe rudi nyumbani, punda zimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakuta Mifugo yake, wanawake, watoto, jamii yote imeenda Israeli. Lakini ikiwa pale Mungu akauliza, Daudi akauliza Mungu, nikifuatilia nitapata? Bwana Yesu.